Haya basi mtazamaji, episode ya 8 inaanzia hapa. Mara ya mwisho basi utakumbuka tuliweza kuona binti alipanda daladala na akashuka katika mtaa mmoja pale ambapo basi nafikiri ni duka ambalo nafikiri wakati huo akiwa mtoto mdogo alipenda zaidi kwenda. Sasa alipofika pale tumeweza kuona baada ya kushuka tu katika gari basi inaonekana kabisa kuna kitu fulani kinaendelea ambacho pana watu fulani ambao basi hawa watu pengine huenda si watu wazuri. Binti alianza kutafuta mtaa, akianza kusema sasa hilo duka litakuwa sehemu gani?
是这儿。
Hatimaye basi aliweza kukumbuka lile duka, akaingia katika hilo duka akiwa na shauku sana.
香叔，
Sasa alipomuita Mr. Shang, jamaa akashangaa sana.
经常来。不过那个时候你肚
Anamwambia nilipokuwa mtoto mdogo nilikuwa napenda sana kuja katika hili duka. Ndio wakati huo basi tumeweza kumuona Mr. Zhuo Feng.
进去吧，我们动手吧。
Naona ameingia ndani.
再等等，
We subiri kidogo.
人太多了，
Hapa kuna watu wengi sana.
报警
Mtu anaweza akapiga simu polisi, alafu tutakamatwa kirahisi.
就得进局子。咱还是别看了。
Hoya Feng, sasa unapanga kitu gani wewe mwanangu wewe?
都这个时候，
We tulia, nishakwambia. Alafu mpango tushaupanga, tumeshafika mbali mwanangu.
小心我对你不客气。
Yani nataka nihakikishe kwamba lazima tunafanikisha.
周围到处都是人，
Sasa angalia hapa kuna watu kibao. Kwa hiyo sasa inakuwaje? Fursa yenyewe ndio hii hii sasa. Mwamba akatazama we.
机会得等。
Akamwambia inabidi tusubiri kidogo.
如果我们干成了这一片儿，
Ikiwa tutafanikiwa katika hili,
就吃香的喝辣的。
mwanangu, tutakuwa matajiri kinoma.
芬哥，我听你。
Akamwambia basi sawa.
可 是芬哥，
Mimi niko hapa na kusikilizia wewe tu.
要是真出什么问题，
Sasa nafikiri kila kitu tunakifanikisha leo leo.
等着，等着。
Oye, acha utani basi. Haina noma, haina noma.
陆奋进，
啊？
你看这个天儿阴的，快要下雨了，你非得把我拉出来荡秋千。
老婆，这个你就不知道了。
Haya, mtu na mume wake leo walikuwa wakipeana mawili matatu.
我能想到，
Basi unaambiwa Mr. Fenjin hakika ana mahaba sana kwa mke wake. Familia ya Fanfan bwana wanapendana sana. Mama kidogo alianza kusikia maumivu kwenye kifua.
你这心脏怎么有点不舒服？
Akasema sijisikii vizuri kabisa, sijui kifua leo kwa nini kinanibana.
没事，
Kwani umezidiwa? Akamwambia niko sawa tu. Kidogo mvua ikaanza kunyesha.
帆帆也没带个伞。
Fanfan ametoka alafu hajachukua hata mwavuli.
是啊，这个点应该下课了。
Akasema hata hivyo nafikiri mida hii ndio mida ambayo basi anarejeaga shuleni. Basi wakati huo jamaa hataki mke wake atoke kwenye mvua. Anasema hapa hapa ndo tuna enjoy mke wangu. Mke wake akamwambia hapana, mimi sikai kwenye mvua. Sasa binti bado yuko kwenye kile kiduka, Fanfan akaingia. Kumbuka Fanfan huyo mdogo na huyo mkubwa ndo huyo huyo mtu mmoja.
旅游吗？
Vipi wewe? Si ulitakiwa umeshaondoka saizi?
刚回来，
是吗？
Nimerudi. Ah, kumbe ndio hivyo.
你们都去哪里？
Kwa hiyo ulienda wapi sasa?
我 拍照，给我
Ulikoenda huko na huyo mkaka mlipiga picha?
怎么没回菜馆啊？
Kwa nini sasa hujarudi tena kwenye hoteli ya mama?
刚准备回去。
Ndio nilikuwa napanga kwenda.
哎，感情淡了，现在都开始忙。
Kwa hiyo mimi na wewe sio marafiki tena, eh? Umeanza kujificha, unajificha mwenyewe.
这个买来送给你的。
Akamwambia basi nisamehe. Nilikuwa na mpango wa kukupa hichi kitabu kama zawadi.
你去哪儿了？
Kwa hiyo sasa mlienda wapi?
暂时
Akamwambia pana mahali tulienda na kuna kitu kilitokea. Tulienda kwenye nyumba ya Ruochen.
哎，没有。
Ana watoto? Akamwambia hapana.
其实希望你们在一起，
Hivi unajua natamani muwe pamoja.
为什么？
Kwa nini?
因为很好，
Kwa sababu ni mtu mzuri sana yule kaka.
对我们都很好，
Tena na amekuwa mwema sana kwetu pia.
和睦睦的才最重要，
Nafikiri ni mtu muhimu sana katika familia yetu.
为一家人。
Nadhani yeye na sisi tunaweza kuwa familia moja. Na mimi nathibitisha na kuyaidhinisha mahusiano yenu.
感 情的这个事情，
Acha basi maujinga yako wewe. Unajua bado hujakuwa, unaanza kuongea vitu vya mahusiano.
啊啊！
Hatimaye sasa mvua ikiwa imeanza kunyesha, wakawa wanataka kutoka pale nje sasa warudi nyumbani.
哎，芬哥出来了，一起绑了。
Oya, sasa inabidi tuwakamate wote.
跟着我。
Binti akatoa mkoba wake akawa anamfunikia mwenzie. Sasa tujue, unajua huyu ni mtu mmoja. Sijui hata uelezee vipi, manake ndio huyo huyo mtu mmoja. Ni huyo mmoja ambaye alikuwa akawa mtu mzima akafika mwaka 2024 akarudi tena utotoni tena. Basi unaambiwa haraka sana Guo Feng, kamata katoto kale kaingiza ndani wakawateka.
老大，都包。
Bosi, nimeshawafunga kamba tayari. Huyu ndio yule baba yake Kigagula, mcheza kamari yule. Mzee wa kubonda mke wake kwa sababu ya kamari. Kitu cha kwanza akaamua kupiga simu.
这周末在会展中心，活动需要车模，2天1000，接不接？
Basi binti alikuwa na chati chati na washikaji zake. Kidogo simu ya dingi yake ikaanza kuita. Kigagula mwenyewe ndo huyo sasa.
闺女，
Halo. Mwanangu.
你把那男的电话给我发过来，
Nitumie namba za yule mwanaume. Unataka kufanya nini baba?
我把那女的给绑了。
Nishamteka yule msichana.
男的打电话，
Nataka nimpigie sasa yule jamaa.
你说什么？
He, baba unazungumzia kitu gani tena?
我告诉你啊，
Nisikilize baba kwa makini. Usije ukafanya kitu cha ajabu. Akamwambia wewe vipi? Wewe hutaki maisha mazuri?
我得得到钱。
Wewe hutaki pesa ama? Akamwambia baba, hiyo njia unayoitumia hapana, ni ya uhalifu hiyo.
又偏僻又宽敞，
Kidogo akasikia.
找不到吧？
Sasa hapo binti Kigagula akasikia yule jamaa mwingine kule pembeni. Anasema hata hivyo huku tuliko huku hamna mtu atatupata.
电话啊，等着你。
Tumie hiyo namba haraka na isubiri. Dingi anajikubali akaikata simu. Baada ya kumaliza tu kuongea akakata simu.
会 变成这样，
Sasa mbona imekuwa tena hivi Mungu wangu, imekuwaje?
要不报警吧？
Niwapigie simu polisi nini?
报警吗？
Akasema lakini hapana, haiwezi. Mama atanilaumu sana. Alafu mama pia yuko kwenye hatari sana. Sasa wametekwa hawa, ndio umepata picha. Kumbe basi Kigagula pamoja na baba yake wanajaribu kutengeneza hii picha ili basi wampigie simu Ruochen na kumwambia kwamba wamemteka binti. Ruochen sana anampenda sana Fanfan, wamtake atume pesa ili wamwachie binti. Basi mzee alipoona namba haitumwi akapiga tena simu. Binti apokee. Sasa ameshaanza kupatwa na wasiwasi, anaona huyu vipi? Mbona mpaka sasa namba hatumi? Akawa amevuta time kidogo. Binti akajiongeza. Basi kidogo ujumbe ukaingia. Wewe tuma namba sasa hivi. Basi mtoto wa kike akawa anajishauri shauri. Kabidi aijibu ile message. Akamtumia baba yake. Hapo alipo yuko darasani na ana wasiwasi kweli kweli. Message inaingia kwenye simu ya baba yake.
随便说说。
Mwanae anasema nilikuwa nasema tu. Kwa nini sasa kwamba kwa nini umemteka sasa tena? Kwa nini umemteka? Binti anabidi kuhoji, yani haelewi kwamba kumbe baba yake alikuwa na mpango mpaka kufanya mpango wa kuteka.
楚国风，你到底想干什么？姐姐，没事，我在。
Basi Fanfan baada ya kuamka basi alimtambua Guo Feng. Akamuuliza unataka kufanya kitu gani wewe? Kitoto maskini kinalia kinasema kinaogopa. Wewe nyamaza, acha kulia wewe. Alianza kufoka kama kawaida yake. Anamuuliza Guo Feng, unataka kufanya kitu gani wewe?
把他手机找出来。
Wewe, hebu tafuta simu yake.
你要干嘛？
Nyinyi mnafanya kitu gani? Unaambiwa mkoba ukaanza kupekuliwa.
福哥，
Feng, simu yake hii hapa. Sasa Guo Feng kama tulivyosema, mkakati na mpango wake ni mmoja tu. Basi alipopata ile namba akapiga simu kwa Ruochen.
喂，陆帆帆现在在我们手上，
Jamaa ilikupokea tu akaambiwa tunataka milioni 500 hapa. Tuko na demu wako.
你别
Wewe ni nani? Basi akajibu akamwambia mimi ni nani haiwahusu. Wewe leta pesa hapa ndio upate kuwa salama. Sasa kijana haelewi imekuwaje tena. Lakini binti pembeni pale alikuwa tayari anajua kila kitu kinachoendelea.
我要听到。
Kwa hiyo akasema hebu kama ni kweli uko naye nataka kusikia sauti yake kwa uthibitisho.
说话。
Oya ongea. Binti akakausha.
若真哥哥，快过来救我！
Kitoto kikalia, brother Rochen njoo utuokoe. Basi kidogo mwamba alivyosikia ile sauti akaanza kumwelekeza, nenda Chinglong Street, weka pesa kwenye moja kati ya madumu ya taka, pipa la taka, sisi tutakuja kuchukua.
之内把钱送到。
Sasa Chiana anamuuliza mwenzie, oya vipi, mbona sielewi kuna nini? Akamwambia kuna kitu kimempata Fan Fan. Basi wakatoka hapo wakikimbia. Sasa binti tangu muda ule unajua kama ana kitu kinamsuta nafsi yake. Akaita Rochen, vipi mnamtafuta Fan Fan?
陆凡凡，
Wakarudi, vipi unajua chochote?
是我爸绑的他。
Ni baba yangu amemteka. Basi binti amemuuza baba yake. Ilibidi waingie kwenye gari kwa sababu basi binti tayari alishawapa kila taarifa yote. Akawaomba msamaha.
不怪你，最重要
Akamwambia basi hili sio kosa lako. Kipaumbele kwa sasa ni kuhakikisha tu kwamba tunawaokoa wenzetu.
多钱。找我爸。
Lakini sasa mimi pesa zote ninazotaka hizo milioni 500 mimi nazitoa wapi? Hata hivyo sitaki baba yangu ajue chochote. Sitaki wazazi wangu wahusishwe.
那我们怎么在1个小时之内筹到这么多钱？
Halafu mbona anataja lisaa? Sasa halafu huko Qinglang Street amesema eh? Ndio. Sasa kwa nini amesema Qinglang Street?
电 话里面有个人在说，
Wakati nilipokuwa nazungumza na baba yangu inaonekana wako katika sehemu ambalo limejitenga kabisa.
宽敞的地方，地方不可能是青龙街啊。
Nafikiri haitakuwa Qinglang Street kama alivyowaambia. Eneo ambalo limejitenga kama eneo la kiwanda.
我爸之前赌博欠了很多钱，
Ndio. Baba yangu mara kwa mara kuna sehemu ambako anaendaga kujificha.
高利贷都找不到，
Kuna kiwanda fulani kimechakaa, kiwanda cha zamani.
就是了。
Baba huwa anapenda sana kwenda kujificha baada ya kucheza kamari.
搬的地方。
Ni kiwanda ambacho hakifanyi kazi kwa sasa. Ni kiwanda cha zamani. Akasema basi sawa, kama unapajua hapo twende. Sasa binti ameshamchomea mzee, yani kashamuunguzia tayari. Mzee ana imani kwamba yani tayari wameshakuwa matajiri, yani mambo yanakwenda vizuri.
大点，大点，坐下。
我是问的，没事。
Inashangaza sana kuona kwamba Fan Fan ametekwa lakini haogopi. Katika swala la uigizaji sijui kama hapa alipatia. Maana yake ilifaa aoneshe anaogopa kwa sababu hamuamini labda huyu mzee Guo Feng. Lakini huwezi amini, yani yuko sawa tu kama hamna kitu chochote kilichotokea. Kwa uchambuzi wangu nafikiri hapo pana kitu ambacho kijakaa sawa. Sasa kidogo anapigiwa tena simu, anamwambia wewe hiyo pesa tayari. Anamwambia pesa gani? Kijana akashangaa.
他不是很
Anaulizwa na pesa gani tena? Mwambia wewe niangalie kwa makini, niangalie vizuri wewe.
他也不重要啊。
我说了，我跟他什么关系都没有。
Sasa wakati anamuhoji kuhusiana na mahusiano yao, binti akamwambia mimi na yule mbona hatuna mahusiano yoyote? Ah, inaonekana naongea na wewe vizuri sana mpaka unajisahau. Gari ndo inaingia katika hayo maeneo ya kiwanda ambapo basi binti ndo anawaelekeza Kigagula mwenyewe. Binti jina lake inaitwa Zu Yishio. Sasa wewe mwanangu tusiende na huyo binti, yule ni baba yake, twende wenyewe. Wakaondoka hapo taratibu taratibu, I mean wakikimbia wanaelekea kwenye kiwanda kile. Kidogo wanawatoa basi wanakutana nao mlangoni.
你们怎么找到这儿的？
Nyinyi mmepapata vipi hapa? Akamwambia mwache huyo mtoto, mwache huyo binti. Ni pesa unayotaka, pesa hutaipata. We funga mdomo, utamuua huyu binti. Katoto kale kakakatwa na kisu kwenye mkono. Ajabu ni kwamba basi na binti huyu Fan Fan ile alama ikatokea kwenye bega lake. Unaona eh? Umepata kitu hapo mtazamaji eh? Hayo ndio mambo basi ya tamthilia haya ambayo basi inaitwa Unexpected Love. Bado haijaisha. Hapa ni kama pumziko kidogo. Bonge la tamthilia. Tuvute pumzi dakika moja alafu tunaendelea. Hatimaye basi tukiwa tunaendelea, tazama hapa mtazamaji. Huyu sasa ni binti yule yule Kigagula. Unaweza kuona pana maandishi kibao yaliyobandikwa katika mwili wake.
就会忘了自己。
Anasema ni mwisho sasa wa mimi kuishi maisha ya mtu mwingine. Nataka kujitambua, kwani mimi ni nani? Je, nilianza vipi maisha yangu mpaka hapa nilikofika?
我如此，我仅仅
Nataka kujua ninapokwenda. Kwa nini basi mimi naigiza kama maisha ya mtu mwingine?
我流言蜚语，我活在
Licha ya kwamba basi nimepata uvumi, tetesi, watu wanapiga umbea kuhusu maisha yangu, sasa imefika mwisho.
雪
Wale watoto wakali ambao basi mnajua Kuvaa, nafikiri ukichukua kodi hapa, piga sketi fulani hivi, boot fulani hivi, koti fulani kama la suti, sio la suti.
的医药费
Kuna kitu fulani amazing sana hapa. Angalia binti alivyovaa, amependeza kinoma.
半生
Akasema sasa maisha yangu yote nakuwa najihisi kama vile nimefungwa katika gereza. Imefika mahali sasa
是我重生的时候。
anasema sasa na mimi nahitaji kupumzika. Anataka kuutua huo mzigo, lakini tunaona anapanda ngazi, kwani anataka kufanya kitu gani? Binti anataka kupanda ngazi huku anasema anataka kupumzika. Ni nini iko ambacho anamaanisha?
再从我
Mara kidogo tunamuona juu kabisa mwa ghorofa. Basi kidogo akiwa na mwavuli wake.
幸福的我自己，
Anasema je, kuna namna nyingine ambavyo mimi naweza kupata furaha kweli?
努力的
Mbona mimi najitahidi sana?
而美好的
Nahitaji kuishi maisha mazuri kama ambavyo mimi mwenyewe ni mzuri.
小小世界。
Lakini hii dunia ni ndogo. Hapo sasa ndo tumeikamilisha episode. Bila shaka basi inayofuata pia hutoikosa. Mambo ni mazuri bila shaka. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Kazi yangu ni kukupa tu burudani. Nasimulia kwa lugha ya Kiswahili. Popote pale ulipo, anza kunifuata pia katika mitandao ya kijamii, tafuta Michael Lukindo, utanipata kwa uzuri tu. Nimetoa tangazo pia, kama wewe ni mtu ambaye basi unataka pia kuwa na YouTube channel yako ambayo basi itakuwa inakuingizia pesa kila mwezi, unaweza kuwasiliana nami nikakufanyia kazi hiyo. Nimewasaidia watu wengi sana katika kipindi cha mwaka 2024. Ni watu wengi sana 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 ambao basi waliweza kunijua, basi wamenitafuta kwa njia ya mtandao, na nimetengeneza channel nyingi sana za watu na zimefanikiwa sana. Basi na wewe unangoja nini? Nitafuta nikufanyie pia kazi yako na mambo ya kuendee pia na wewe. Lakini vile vile pia ikiwa unahitaji kununua tamthilia kutoka kwangu, sasa hapa naongelea tamthilia za kuweka kwenye YouTube, siongelei tena tamthilia za kutazama tu. Ikiwa umeweza kutengeneza channel kwangu, basi nitakupa pia na ofa za kununua tamthilia. Unanunua copyrights kwangu, unapandisha tamthilia kwenye YouTube. Tamthilia yako inakuingizia pesa na nitakuwa nimeitafsiri mimi mwenyewe katika zile tamthilia ambazo nimezitafsiri. Basi wewe utakuwa kazi yako ni moja tu, kuchagua ni ipi ambayo inakuvutia, na mambo basi yanakuwa mazuri namna hiyo. Unaweza kuona basi mtazamaji, tumewasili katika, I mean, tumefikia hapa tulikofika. Hatimaye sasa Fanfan ametekwa, lakini vile vile basi tumemwona mpenzi wake ama mtu wake wa karibu akiwa basi amekwenda kumsaidia. Sasa hatujui kitu gani kitatokea baada ya hapo, manake mtekaji mwenyewe ameshangaa umewezaje kufika pale. Tumemwona pia mwanae basi Kigagula mwenyewe akiwa anajiumauma maneno, ni kama vile anataka sijui kupumzika. Amesema vitu vyake fulani hivi na anajaribu kutuweka roho juu, hatujui anakusudia kusema nini, kitu gani. Kwa hiyo basi hebu tusubiri tuone katika episode inayokuja. Je, Kigagula huyu anataka kufanya nini? Ni matumaini yangu basi wakati wowote unapotazama hapa ulikuwa ukipitia maoni ya watu wengine, na nitafurahi nikiona basi umesubscribe katika channel, umesubscribe hapo, umebofya kengele, lakini vile vile basi nitafurahi sana kukutana na komenti yako, niambie unaitwa nani. Basi ulikuwa unaitazama ama unaitazama tamthilia hii ukiwa unapatikana wapi. Asante sana na nikutakie wakati mzuri, nikutakie wakati mwema. Bado niko na wewe na burudani bado nitaendelea kuitiririsha. Endelea basi na wewe kuburudika.